What's up everybody, this is E Trending ya Rick Media each and every day. Yani kila siku lazima tukusogezea matukio trend na kumake headlines kutoka kwa mastaa wako ndani na nje ya Bongo Tanzania. Unafahamu kwamba unapokuwa unaamka basi lazima uhakikishe kwamba unakutana zile info za ujazo ama time ambayo unakuwa umepumzika, basi upate matukio fulani ambayo ujue yanakuwa yanaendelea vipi kwa mastaa wako wote pendwa kabisa ambao unahisi kwamba inabidi wafuatilie katika viwanda fulani tofauti tofauti, lakini sisi tutadeal sana na burudani ili uweze kuelewa what's going on. Tunafahamu kwamba tupo kwenye mwezi mpya, mwezi wa 4 ambao bado tunasisitizana sana so lazima la kuchukua tahadhari nini katika matukio mengi sana ambayo yameanza mapema sana mwaka huu kuhusiana na janga zima la corona na vitu kaa hizo. So kuna mambo mengi sana ambayo yanatukia kila siku kwa mastaa pia ambayo inabidi uyafahamu. Cha kufanya wewe ni kuchukua hatua ya kuweza kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kabisa kupata matukio yote pendwa kabisa, lakini pia kuconnect na sisi kupitia platform zetu. Nazungumzia Instagram, Facebook and Twitter. Tunatumia Rick Media TZ. Ukifanya hivyo basi utakuwa unapata link za kukuleta moja kwa moja YouTube na uweze kupata info na taarifa zote ambazo zitakuwa zinatakiwa zikufikie wewe kwa wakati. Pia wakati bado tunapambana na mambo mengi pia ambayo yanatukabili na watu sasa hivi wakiwa wanashinda ndani sana kujiepusha na maambukizi mapya ya virusi vya corona na kuweza kuepusha wawapendao pia labda kuwaambukiza ama kuweza kusambaza ama kuwalinda pia kwa namna moja ama nyingine. Basi wabongo pia wanaendelea na mambo yao ambayo kiukweli waga ni noma sana, kwa sababu wabongo bana unaambiwa ni wazee wa kufuatilia vitu vya watu sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea bana, vikikukuta wewe sijui itakuwaje. Tunafahamu ni kwa muda sasa moja kati ya watu ambao wametafunwa sana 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 na maneno ya watu hususan mashabiki katika mitandao ya kijamii ni mshikaji wetu MC Pilipili ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa akizungumziwa sana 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 na mashabiki zake nini kwenye peji yake na mashabiki zake pia mitandaoni wakiwa inamwattack sana kuhusiana na swala lake la ujauzito, yani kumpatia ujauzito mke wake. Umeona, imekuwa ni kitu ambacho ni tofauti kichizi, yani imekuwa ni swala ambalo limekuwa likimpa shida sana. Nakumbuka last time tumepiga story na MC Pilipili pia nilimuuliza hilo swala kwamba ni kitu gani ambacho kinazungumziwa mtandaoni ambacho kiukweli unakisikia lakini ushakizoea na unakipotezea. Akadai kwamba swala zima la tunataka mtoto imekuwa ni swala ambalo limezidi kumtafuna sana sana sana. Asubuhi ya leo pia MC Pilipili kama kawaida yake, si swala la kushangaza, limekuwa ni mtu wa kumposti sana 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 baby mama wake, na limekuwa ni swala ambalo wengine linawavutia sana kuonesha kwamba ule upendo wa dhati, kwamba ana mapenzi ya dhati kwa mke wake, anaonesha ule userious alionao, real love. Nafikiri hii ni kwa wanawake wengi pia wanapenda, yani wanapoona mwanaume wake basi anakuwa hamfichi fichi, anamweka wazi kwa vitu kama hivi. Na siku hizi imekuwa kipimo labda ni kupostiana kama ambavyo tunaona kwa MC Pilipili, na nadhani mke wake pia anafurahia hicho kitu, umeona. Kwa hiyo imekuwa ni desturi yake kuweza kumposti mara kwa mara, na hata tunakumbuka kipindi ambacho wamefunga ndoa pia yalizuka mengi sana, mambo ya kulia, Yali trend sana yakaenda viral kichizi, yani swala la MC Pilipili kulia, kupiga goti na nini, ilikuwa ni mambo fulani ya tofauti, na watu wakawa wanadai kwamba huenda labda MC Pilipili labda ndio mtu ambaye amezama sana kwa mke wake ukilinganisha na kipimo cha mke wake, kwa sababu mke wake pia ameonekana sio mtu wa kumposti posti, yani kwa wajuzi wa mambo wanavyoona ni sio mtu wa kumposti posti kama ambavyo jamaa anafanya. Sijui ni labda ni upendo tu, siwezi kujua. Kwa sababu watu pia wanakuwa na mitazamo yao, lakini ukweli unabaki kwa yule ambaye anakuwa anakifanya pia. MC Pilipili sasa anaona anazidi kuwatolea uvivu mashabiki, na ameona sasa hivi no way ni kupanda nao tu, kwa sababu hakuna namna, haya ni maisha yake na inabidi yaendelee pia. Nafikiri zile honeymoon za Zanzibar na wapi watu bado zinawatoa roho sana, watu wanatamani kuona maajabu bana. MC Pilipili watu hawaoni kichefuchefu kwa bibi mama wake. MC Pilipili leo asubuhi ameposti picha ya mpenzi wake ama mke wake kabisa halali, na akaandika caption ambayo ilisomeka kwamba I miss, akaweka emoji ya love, akamaliza hivyo, akawa amemtag pale mke wake. Sasa kitu ambacho kimenifurahisha na nikasema nitashare na wewe pia ni the way ambavyo anaendelea kuwajibu mashabiki. Imekuwa kama vile sasa mapovu hivi, kwa sababu watu wamejua, nahisi kama watu wamejua namna ya kuweza kumgusa pabaya. Unajua kuna watu wanakaa na wewe alafu wanakusoma, wakisha kusoma labda tempa yako kwamba hauwezi kujizuia kwenye swala fulani, na hisi ndo sometimes wanachukulia ule udhaifu wako, basi wanapitia hapo hapo. Kuna mdada mmoja Ilienda kwenye picha hiyo baada ya kuweza kuposti, alichokifanya alicomment akaandika kwamba tunataka mimba sio picha za location. Umeona eh? Tunataka mimba sio picha za location. Sasa MC akaona si mbaya, naona akamjibu, lakini haikuwa, naona ilikuwa serious kwa sababu haina cha emoji wala nini. Dada aliweka emoji ya kucheka. MC anamwambia unataka kama nani? Siwaambie wakuwekee mimba wewe. Umeona eh? Sasa akawa amemjibu kihivyo, lakini pia kuna jamaa pia akashuka chini ambapo yeye pia aliweza kumchefua kidogo, naona wanamtikisa kidogo, akasema tunataka mtoto sio maneno. Umeona eh? Jamaa MC bana akaona sio kesi bana, naye akajibu, akaja naye tena akamwambia kwamba na wewe si mwanamke, zaa tu. Umeona eh? Imekuwa ni kitu fulani ambacho wanamwattack sana sana sana. Lakini pia mwingine akamwambia kwamba mbona huyo dada hakuposti wewe, kwani hana account Instagram? Brother, unakwama wapi? Umeona eh? Kitu ambacho nilikwambia pia hapo mwanzoni kwamba watu wamekuwa wakilalamika kwamba jamaa anamposti sana kuliko jamaa yeye anavyopostiwa. Kwa upande wa pili akadai kwamba nakwama kwenye moyo wake, usijali ataanza kukuposti wewe soon. Umeona eh? So imekuwa ni majibu ambayo kiukweli ni ya kuonesha kuchoshwa kwa namna moja ama nyingine. Ukiyatafsiri vizuri basi inaweza kuwa ni majibu ya kuchoshwa na hizi negative comments kumhusu yeye pamoja na baby mama wake, watu wakidai kwamba wanataka mtoto, wanataka mtoto, kitu ambacho kimekuwa kikililiwa sana. Kama utakumbuka pia MC Pilipili alidai kwamba ndoa yake ndiyo ndoa ya taifa. Ilikuwa ni swala fulani kubwa sana, promo ilikuwa kubwa sana sana, budget ziliwekwa kwenye mitandao ya kijamii bana, ilikuwa hatari sana, yani mbwembwe kibao. Sasa watu wakawa wanasubiri matokeo, na muda mwingi ambao MC Pilipili alikuwa akiposti picha ama machapisho mbalimbali ambayo yalikuwa yakionyesha wako kwenye honeymoon, watu pia walimwattack, wakawa wanasema kwamba hivi huyu jamaa anapata saa ngapi muda wa kuspend time, kuspend na mke wake, kutokana na kwamba muda wote yuko busy na simu. Umeona eh? Wakienda huku selfie, wakirudi huku video kidogo, wakifanya hiki. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi sana ambapo watu wakaanza kumwattack soon kabisa mara baada ya kuweza kuoa, kwa sababu ya zile show off ambazo alikuwa anazifanya. Sijui kama yale pia amewahi kujutia, I don't know, lakini yeye anachokijua, moja kati ya kauli zake ambazo alithibitisha wazi ni kwamba anawapenda sana mashabiki zake na anawakubali. Yani anasema anawapenda, na mpaka alifikia hatua akasema bana, mimi nawabusu bana. Umeona, mashabiki anawapenda sana kwa sababu wale ndo wanamfanya kuwa yeye, lakini pia mashabiki wana nafasi kubwa sana. Mashabiki ndo wana maoni yao, na kutoa maoni hivi na kuweza kumwataka hivi ni kwa sababu wanamfuatilia na wanampenda pia, na hawa ndo watu wake wa karibu. Kwa hiyo hana na kuwakwepa, kwa sababu unapokuwa tayari mtu maarufu bana, mambo kama haya lazima ukumbane nayo. Nafahamu pia kuna baadhi ya ndoa ambazo kweli watu wanaoana alafu wanakaa muda mrefu labda bila kupata mtoto. Kwa MC Pilipili sidhani kama ni kipindi kirefu kiasi hicho, ila inategemeana na yeye ambavyo zile tambo zake labda za mwanzoni ambazo alikuwa nazo ndo zinafanya MC bana leo hii haya yamgeukie kwa namna moja ama nyingine, maana maoni yanakuwa mengi sana. Hii ilikuwa ni asubuhi tu na watu wameshatiririka kinoma, mpaka watu wanasema jamani, hivi watu kuna corona au nini? Mbona watu mnawahi sana kuamka na kuweza umeona, kuweza kumwataki mtu kiasi hiki, umeona. Lakini wengine pia wameenda mbali na kuendelea kumsifu MC kutokana na the way wanavyomuona bana mke wake. Anasema kwamba tuachane na mambo ya ujauzito bana, katika kipindi hiki ambacho corona inafanya kazi yake na watu wanashindwa kufanya mambo yao, ukizingatia moja kati ya changamoto ambazo MC Pilipili alizitaja live ambazo amezipata moja kwa moja kutoka kwenye hili janga la corona ni kuhusiana na kusimama kwa kazi zake nyingi sana, ikiwemo kazi zake za UMC ambazo mara nyingi pia tumeona kuna harusi huwa zinafanyika. Kwa hiyo hii imemwathiri kwa kiasi kikubwa sana. Sasa waja wanasema kwamba ngoja tuone bana, mpaka corona imalize kufanya kazi yake bana, tutaona kama ataendelea kung'aa hivyo. Watu wanataka kuona jeuri bana ya mfuko bana wa bwana mkubwa MC Pilipili. So ni watu ambao ni mashabiki, yani mashabiki hawakwepeki, na once unapokuwa kioo cha jamii, unapokuwa mtu maarufu celebrity, vitu kama hivi havikwepeki. Tumeona watu wanafuatiliwa mpaka maisha yao bana, watu wanakuwa wanawachunguza sana. Ndio maana halisi ya kuwa kioo cha jamii, na sometimes ndio maana unashauriwa sana unapokuwa tayari kioo cha jamii, basi kubadilika kwa mambo mengi sana ambayo huenda yakakuharibia kabisa kwenye career yako, kwa sababu hapo tena hauishi maisha yako yale ya kawaida. Na hii kitu haiendi kwa watu wote, na sio wote wanaweza kuwa watu maarufu, kwa sababu kuna MC wengi sana. So hii ni moja kati ya tunu ama baraka ambayo Mungu anakuwa amekujalia, kwa hiyo lazima uiheshimu, umeona eh? Na hii ni moja kati ya kauli pia ambazo Niliwahi kuzipata ama kuzisikia pia kwa MC Pilipili wakati nimemuuliza kuhusiana na nafasi ya watu mashuhuri katika uhamasishaji juu ya watu kujikinga na corona. Kadai kwamba ni muhimu kwa sababu nyinyi ni watu maarufu na mmejaliwa kitu kama hiki, kila mtu anaweza kufanya ambacho anakifanya, lakini kwa sababu wewe umekuwa star basi ujue kunayo namna yoyote. Na ndivyo ilivyo pia kwenye masuala kama haya. Ule ustaa inabidi utumie kwa busara kwa sababu umekuja kwako kama tuseme kama zawadi hivi ambayo Mungu anakuwa amekupatia. Kwa hiyo kunayo namna ya kuweza kuheshimu wote ambao walikubali kukufuata, wale ni followers wako, yani wafuasi wako, wafuatiliaji wako. Kwa hiyo kunayo namna ya kuweza kuwaheshimu pia. Sasa kwa hizi ambazo zinakuwa zinaendelea, naamini pia kwa kauli yake kutoka mdomoni haikuwa na kuonesha kupanic, kwa sababu alijibu kwa staha kabisa, alijibu kwa nidhamu. Kwa hiyo naamini pia mtandaoni katika namna tu ya kuchangamsha mtandao na kuweza kusocialize na watu wake, lakini ndivyo ilivyo pia. Kuna chochote kile basi utashare na sisi, lakini cha kufahamu tu ni kwamba maisha yanaendelea na wenyewe wanaendelea poa pia, na kila kitu lazima kiendelee kwa namna moja ama nyingine. Mashabiki ndo kama nyie bana, kwa hiyo mambo yake ni mengi sana bana. Mashabiki huwa hamkosi la kusema, chochote kile huwa mnakiwasilisha tu bana, hamnaga muda wa kupoteza kusema hivi na hivi, umeona eh? Watu mpaka wanamkumbushia mambo ya Stamina bana, wanamwambia bana mtunga mimba sio kumposti picha za location bana, utaibiwa mjini hapa, mnashindwa kujifunza kama mifano. Akamtaga Stamina Sharo Bwenzi, mfundishe MC Pilipili bana, umeona eh? Sina akaluka naye akamwambia mimba nitakupa wewe, umeona. Kwa hiyo nipige nikupige ambazo bado zinaendelea pia. Naamini kwamba chochote kinaweza kutokea na tusubiri bana, sio wa kwanza hawa kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana na inshallah kila kitu kitakuwa sawa tu bana kwa MC, umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo pia. Hii ni E-Trending Rick Media, si tuko hapa kukusogezea matukio ya mastaa wako. Kama kuna chochote katika hilo, kama kuna wajuzi wa mambo mtueleze bana, baada ya muda gani ambao wanandoa wakishaingia katika ndoa basi wanatakiwa wapate mtoto. Kama wapo watu ambao wanalielewa hilo pia, tusahihisheni hapa sisi ambao labda tunajaribu kutetea katika hili, tuweze kukaa kitaalamu, tuweze kujua bana hii kitu imekaa hivi bana, msichukulie poa bana, huyu jamaa anatakiwa apate mtoto. Na wanaosema honeymoon bana inatakiwa matunda, mtueleze pia hapo chini. Unaweza comment pia kupitia YouTube account yetu hapo chini, unaweza comment Rick Media. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe, ama kuweza kutufuata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter. Nenda katufollow kule ili uwe wa kwanza kabisa kupata link ambazo zitakuwa zinakuleta huku kutazama interviews, kupata taarifa mbalimbali, ambapo kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter tunatumia @RickMediaTZ. Mimi naitwa Kide the Best, Instagram, Facebook and Twitter utanipata hivyo Kide the Best, KIDE the Best. Lakini usisahau kwamba niko na producer wangu the baddest kabisa, anaitwa the baddest Mo. We out.